Kasaro. Karibu Mheshimiwa Rais. Naomba tusimame wanapoomba ruhusa. Asante Mheshimiwa Rais. Vile vile Mheshimiwa Rais amekubali onyesho kuanza, hawaongei, hawatoi amri. Hivi sasa vijana hawa wote ni 200 Mheshimiwa Rais, ambaye wataendelea na onyesho la dakika 15 sekunde 30 ikiwa kila kitu itaenda sambamba. Mwenzangu.
Mheshimiwa Rais, onyesho hili la kwata la kunyamaa kafanyiwa Malkia kule Uingereza kama njia ya kumfurahisha. Nasi kama wana magereza tukalidaka onyesho hili, ishara kwamba tunafanya kazi yetu chini kwa chini, pasi na makelele, kazi ya kurekebisha tabia.
Mheshimiwa Rais, ni kuonyesha kwamba katika mazingira tulivu mambo mengi yanaweza fanyika. Mheshimiwa Rais, tukiangalia na vile mambo yanaendelea hapa nchini, Mheshimiwa Rais, hata tulipoona ile mtoto mdogo akikunong'onezea kitu pale Westlands, Mheshimiwa Rais, hiyo ni baadhi ya silent drill. Najua kwamba kitu ikifanywa polepole inakumbukwa kwa muda mrefu. Mheshimiwa Rais, unapoona wanagawanyika katika vikundi mbalimbali, ni ishara tu kwamba wanafunzi hawa watakapotoka hapa sasa walikuwa pamoja vile wameingia kama kikundi moja, lakini kuanzia siku ya leo baada ya kukula kiapo na kupewa ruhusa nawe wataenda sehemu mbalimbali za nchi. Mheshimiwa Rais, unavyoona kitu cha kwanza na muhimu zaidi katika gwaridi hili la kukwata na kunyamaa ni kuwa na afya njema, kuomba Mwenyezi Mungu, kula vizuri na kuwa mzalendo kamili. Ushupavu ambao wanaonyesha vijana hawa katika silent drill inaweza kuwa tu wanaona kama onyesho hivi hivi, lakini kuna mafunzo mengi katika maisha yetu ya sisi kama wana magereza na hali kadhalika kwa taifa mzima. Ukikumbuka kwamba vitendo kwata zile drills wanazofanya hapa zinakaribiana na zile kwata ambazo zimefanywa na ile gwaridi kubwa hapa kwa ule muda wote, lakini hawa wanatimiza tu kwa muda wa dakika 15. Ndipo Mheshimiwa Rais tunasema kitu kufanyika kwa haraka inatokana tu na kujipanga. Amri ni moja, vitendo ni vingi, na vyote walishika na zikakuwa kwa akili. Tukiangalia kama nchi yetu inavyoendelea, vile magorofa zinaibuka kila mahali, mtu mwingine anaweza shangaa hii ni nini, lakini yote iko hata hapa ndani ya silent drill, Mheshimiwa Rais. Naam. Wananchi wapendwa, tuwapigie makofi tafadhali. Vijana hawa hawakuzaliwa hivi, Yote haya wamejifunza wakiwa katika chuo hiki, mbali na mafunzo mengine ambayo wamepata. Basi Mheshimiwa Rais, ndani yake pia kuna furaha kuonyesha kwamba askari anapofanya kazi yake pia anakuwa na furaha kumpatia motisha ya kuweza kufanya kazi hiyo. Kumbuka bunduki hii wanaimiliki vilivyo kwa matumizi, kubeba, hiyo mambo yote wamejifunza hapa hapa kwa muda huu ambao wamekuwa katika chuo hiki. Kwa kweli ukiangalia hawaangaliani, lakini matendo yale anafanya yanafanana. Wahenga walikuwa wanasema ni moto wa kuotea mbali, lakini kwa lugha ya sasa tunasema hao ni fire. Mheshimiwa Rais, hiyo miviringo yote unaona hapo ni kuonyesha vile gurudumu ya sheria inasonga. Lengo ni moja, idara ni moja, na nchi ni moja, na rais ni moja. Mheshimiwa Rais, ukiona kwenye mabega yao Mheshimiwa Rais ni rangi ya manjano. Labda wengine wageni wanaweza fikiria Mheshimiwa Rais ndiye amesema, lakini ni mapenzi yake Mwenyezi Mungu kuwa rangi ya manjano ni baadhi ya kala tunazotumia katika idara ya magereza. Vijana ukiangalia unaona kimo kama kimoja tu, wamezaliwa na wazazi tofauti, lakini hapa wenzangu wanasema unaweza fikiria wamezaliwa na baba moja na mama moja. Wazazi wale wako hapo, Mheshimiwa Rais anaona mtoto wangu ako wapi, anaona mwingine kama ni wake, kurudi anaona wake ni yule mwingine. Ndio hivyo Wakenya kutoka pembe zote za Kenya, Mheshimiwa Rais. Basi mwenzangu Mbaka ataelezea ni nini imewekwa pale kwenye bunduki na ni ya kazi gani.
Your Excellency, they have now just fixed the bayonets. The ancient armies used muskets and pikes. Those days, the bayonets were known as the pikes. They have just fixed them on their firearms. The ancient armies embraced the naval forces. They embraced silence as a way of communication. Excessive talking could impede execution of command.
Jameni, tuwapigie makofi, tuwashangilie kwa makofi ili uweze kufanya bora zaidi katika silent drill ama onyesho la kwata na kunyamaa. Mwenzangu, kuna masomo ambayo lazima uwe bora zaidi. Somo kama
Nafikiria hisabati inahitajika hapa mwenzangu.
kujua hesabu unaenda wapi, somo kama
Jiografia sijui kama inahitajika.
jiografia inahitajika mwenzangu, kukumbuka natoka wapi, nikienda wapi, vile vile historia.
Na sijui somo la dini CRE sijui mwenzangu.
CRE inahitajika mwenzangu, kwa vile lazima tumuombe Mwenyezi Mungu anapocheza na silaha namna hii, lazima tumuombe Mwenyezi Mungu aweze kutujalia. CRE inahitajika sana. Mheshimiwa Rais, hivi sasa wanaenda upande ule mwingine kuwachukua wakufunzi wao ili kuja kufunga onyesho la kwata na kunyamaa.
Jameni, tuwashangilie kwa makofi, tuwapigie makofi. Hivi sasa Mheshimiwa Rais wanaandika maandishi. E. T. E. I. Tuwashangilie kwa makofi. United we shall be defeated. Mheshimiwa Rais, wana silent drill, wanafunga rasmi onyesho lao hivi sasa. Wakufunzi wao watakuja mbele kufunga rasmi onyesho. Mheshimiwa Rais, juu angani bendera tatu zinapepea: bendera ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, bendera ya nchi yetu tukufu na bendera ya idara ya magereza. Wanakuja kufunga onyesho, Mheshimiwa Rais. Naomba tusimame tafadhali. Kenya Prisons Service. Naomba tuketi tafadhali wanapoondoka uwanjani. Vijana hawa tuwashangilie kwa makofi wanapoondoka. Asante sana mwenzangu.
Asante sana mwenzangu. Mheshimiwa Rais, lifuatalo ni burudani la tamaduni zetu. Wimbo wa kwanza ni kutoka jamii ya Maa. Burudani ya pili ni kutoka North Rift, na vile vile tutapata burudani kutoka Nyanza Region. Karibu mheshimiwa, na kwa lugha ya mtaani, jibambe Mheshimiwa Rais.